Na popote pale ulipo mtazamaji, hujambo na karibu kwa Nuru ya Nyota awamu ya saa 1 jioni. Hii ni runinga ya Nyota ikiwa ni Jumatatu teule ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Taarifa kemkem kwa hisani ya wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali ya taifa tukufu la Kenya. Na mtazamaji anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Michelle Nelima. Wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, naingia kwenye kiziba mkonga ambapo ni swala linalofungamana na ukulima wa chai katika kaunti ya Nyamira, na kama anavyosimulia taarifa hii mwanahabari wetu EDWIN OLUNZI ni kwamba wakulima wa chai kutoka kaunti ya Nyamira wanaomba serikali kuu kwa kushirikiana na serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwasaidia kwenye kilimo cha majani chai. Wakulima hao wanasema kwamba wanategemea kilimo cha chai kwa maisha yao ya kila siku.
Wakulima wa majani chai kutoka kaunti ya Nyamira wamelalamikia malipo duni ya usimamizi mbaya wa kilimo cha majani chai katika eneo hilo. Wakulima hawa wanasema kuwa hali hiyo inachangia uchochole licha ya wao kujitahidi mashambani.
Naona chai tunachuna ni mzuri. Saa ile bonus inakuja hakuna pesa. Pesa ni kidogo, ni ndogo sana. Hakuna pesa, tuko na njaa, watoto shuleni, hakuna pesa.
Wakizungumza kutoka kituo cha kupima majani chai Riokemwa Kebirigo, wakulima hawa wameiomba serikali na Rais William Ruto kuingilia kati ili kunusuru sekta hiyo ya majani chai inayoendelea kudidimia, hali ya kuimarisha maisha yao.
Tunaomba viongozi wetu, waheshimiwa wetu wakiongozwa na commissioner senator waweze kutusaidia vile ambavyo amekuja kufungua mradi wa kutuletea kutusaidia kwa matofali ili tuweze kujenga permanent house so that we stay in a safe place ili hata mali yetu iweze kuwa katika mikono safe.
Aidha, wakulima hao wamelalama kutokana na hali duni ya baadhi ya vituo vya kupimia majani chai katika kaunti hiyo, hali ambayo imechangia visa vya wizi wa majani chai inayosalia vituoni kabla ya kupimwa.
Hii nyumba yetu tunakaa nje, hapa ni nje, sio ndani ya nyumba, ni nje.
Tunakuwa na wasiwasi wa kuacha mali yetu iweze kulala hapa.
Kiwa mkulima anapata shilingi 2,200 kwa mwezi, jamani, huyo mtu ataishi namna gani?
Hakuna chakula,
hakuna chakula, hajalipa yule mtu ambaye amechunia yeye chai, huku unamwambia alipe pesa ya SHIF. Si mnaambia mlipe pesa ya SHIF? Sisi tunaomba serikali ujue watu wa Nyamira tunaishi katika maisha ngumu. Wakulima wote wa chai penye wapo walipe shilingi 300 peke yake kwa maneno ya SHIF. Si mnakubali?
Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Nyamira, jina langu ni EDWIN OLUNZI.
Asante sana mwanahabari wetu EDWIN OLUNZI kutoka kaunti ya Nyamira kwa taarifa hiyo ambayo pia inahitimisha Nuru ya Nyota awamu ya saa 1 jioni. Usikose kuungana nami tena pindi itakapotimu mwendo wa saa 3 usiku kwa taarifa hizi miongoni mwa nyingine nyingi kwa hisani wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali ya taifa tukufu la Kenya. Mfasiri katika lugha ya ishara ni Michelle Nelima. Wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior.